Mimi niwapongeze sana wabunge wanaowakilisha vijana kwa michango yao ambayo wamekuwa wakiitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana tunalinki vijana na wawekezaji. Na sisi kama serikali mwaka huu kwanza tuna program maalum ya uwekezaji kwa vijana, na mliona Mheshimiwa Waziri alizindua hiyo program pale Dar es Salaam, lakini tumetenga maeneo maalum ya uwekezaji ambako tutakuwa na wawekezaji wakubwa, lakini mle mle ndani tunawaweka vijana kwa ajili ya kuwajengea uwezo, lakini kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wawekezaji wakubwa. Lakini kuna baadhi ya wabunge wameshauri, kwa nini tusitoe tax credit kwa makampuni ya wawekezaji tukiwa na mkataba kwamba tunapowapeni tax credit or any kind of incentive ili nao waongeze jinsi gani wataweza kuongeza ajira kwa vijana. Hili wazo ni zuri, naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea. Sisi kama serikali tutaenda kulichakata. Lengo letu tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kupunguza tatizo la ajira, lakini tuhakikishe kwamba vijana wanaomaliza chuo kikuu ambao walisomeshwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hawalandilandi mtaani, wanufaike na uwekezaji unaotokea.